Siku zote wanasemaga upendo hautengenezwi kwa siku moja, lakini kupitia hii picha nadhani upendo umetengenezwa ndani ya siku chache sana, yani inawezekana ni hiyo hiyo moja. Sasa nataka nikuelezee kisa kwenye hii movie inayoitwa One More Night kutokea Nigeria. Mimi naitwa Lil CK, tulia na mimi mwanzo mpaka mwisho. Picha yetu inamwonyesha huyu mzee hapa yuko na familia yake, namaanisha mke wake ambaye anaitwa Amaka na wana watoto watatu, mmoja anaitwa Chidi, mwingine anaitwa Gavin na mwingine anaitwa Jemima. Sasa walikuwa wanaonekana wana safari hapa na huyu jamaa anamwambia mkewe kwamba vipi, umebeba chakula? Mke wake anamwambia he, yaani safari ya lisali moja unataka chakula? Nimebeba mkate. Jamaa anamwambia yo, kwani mkate nani nilikwambia ni chakula? Mkate ni snack tu, hatuwezi kushiba. Basi hawa watu wawili inaonekana siku ya jana walikuwa na have fun sana, yani kulikuwa na wageni hapo nyumbani na vitu kama hivyo hapo. Sasa mshikaji akawa anamuuliza mke wake kwamba vipi, Zoe yuko wapi? Mkewe akamjibu Zoe alikuwa na Gavin kwenye hotel, so watakuwa labda wamelala huko. Umeona, mshikaji akamwambia wamelala huko, watakuwa wamelala pamoja. Amaka akasema hapana, Zoe hana mtindo wa kulala na mwanaume, yani kufanya one night stand, kwa hiyo atakuwa wali have fun na kila mtu akaenda kulala sehemu yake. Sasa Amaka ana huyu rafiki yake ambaye anaitwa Zoe, ndo anamzungumzia hapa. Sasa jamaa huyu ambaye ni mume wa Amaka akasema kweli, lakini pia Gavin hana tabia ya kulala na wanawake ambao hawafahamu, kwa hiyo watakuwa wamekaa sehemu safe. Basi wakawa wanajiandaa hapo kwa ajili ya safari. Mzee kabla ya kutoka akamuita huyu mwanaye ambaye anatoka naye akamwambia, Chidi, mbona unafanya nini wakati wote huu, hem tuondoke. Basi Chidi akawa amekuja hapo na wanaonekana wanaondoka. Upande wa pili tunaonyeshwa huyu Zoe alikuwa na mwanaume amelala naye hapo ambaye hata hawafahamiani. Yani ilikuwa ni siku ya jana, wamelewa wakabebana wenyewe wakaenda kulala. Sasa hapa Zoe ameamka na anamshangaa huyu mshikaji kwamba oya, vipi wewe ni nani? Umeona? Mshikaji pia anaamka anamshangaa Zoe, anamwambia kwamba kila kitu ambacho kilifanyika siku ya jana kilikuwa ni bahati mbaya, kwa sababu Zoe alikuwa anajitazama hapo, alikuwa hana nguo alizovaa, kwa hiyo ina maana walikuwa wameshafanya mapenzi. Mshikaji akawa anashangaa sana, akasema ilikuwa ni pombe, kwa hiyo kitu ambacho kiliendelea siku ya jana naomba tukiishie hapa hapa ama tukiache hapa hapa, sisi hatufahamiani. Umeona? Huku upande wa pili inaonekana Amaka na mume wake pamoja na Chidi walikuwa kwenye safari na walikuwa na bonga hapo kwamba siku ya jana ilikuwa ni hatari sana kwa sababu walikuwa wamelewa, kuna misosi, wamepiga chakula vipi. Hapa pia huyu mzee anamwambia Amaka kwamba hii safari nzima ina maana tunatembea hakuna chakula cha maana. Chidi pia anamuunga mkono mzee wake, anamwambia yani safari imeboa kinoma noma, safari zetu zote zinakuwaga na msosi wa nguvu. Mama anamwambia bwana, nishawaambia hii ni safari ya lisali moja, kwa hiyo hakuna mambo ya misosi hapa, tukifika tutakula. Zoe huku bado anaendelea kulalamika na mshikaji kwamba imekuwaje mpaka wamelala pamoja. Umeona, ni kitu ambacho wao wenyewe wanajiuliza kwamba tulibebanaje mpaka tukaingia kwenye hiki chumba na tukalala pamoja. Kitu kibaya ni kwamba kumbe ilikuwa sio hoteli, ilikuwa ni ile ile nyumba ambayo walikuwepo humo ndani. Yaani inamaanisha ni nyumba ya Amaka pamoja na mume wake. Sasa hawa watu wawili kama Amaka alivyosema kwamba alienda hotelini, kumbe ilikuwa ni uongo. Walipandisha tu juu wakalala kwenye chumba cha Gavin kwa sababu walikuwa wamelewa sana. Sasa kama unavyomwona Zoe hapo anajaribu kujificha ficha kwa mshikaji na hilo duvet, anataka kwenda bafuni. Jamaa anamwambia sasa unajificha nini wakati tumelala usiku mzima nimekutazama. Zoe anamwambia wewe mkaa kimya. Huku mzee tunamuona alipaki gari kidogo kwa sababu alibanwa na mkojo, akawa ameenda kukojoa. Anavyorudi mke wake akamwambia simu yako inaita bwana. Na wanapoangalia pale ilikuwa ni Gavin, yani mtoto wao mkubwa wa kiume. So tunakumbuka Gavin ni yule mtu ambaye amelala na Zoe kule nyumbani. So hapo akawa anaongea, mamake anamwambia vipi wewe? Umeona Gavin anamwambia nyie imekuwaje mpaka nimelala na huyu mwanamke ambaye hata mimi simfahamu. Mamake anamwambia tulia wewe. Umeona? Alafu mpo wapi? Mamake anajifanya kama vile afahamu hawa watu wawili walipo. Gavin anamwambia tupo nyumbani, nipo kwenye chumba changu. Mamake anamwambia he, sisi tumetoka, tupo zetu safarini, kwa hiyo itabidi mtusubiri kwa sababu nyumba tumeifunga hapo kwa sababu hakuna mtu ndani. Umeona? Gavin anashangaa anasema mmefunga nyumba, mimi siwezi kukaa na mtu ambaye simfahamu humu ndani. Mamake anamwambia wewe tulia, alafu ya kitu ambacho kinafaa kufanyika sasa hivi hapo ni mpike chakula na muweze kukaa mpaka sisi tutaporudi. Kwa staili hii hapa inaonekana kabisa kwamba wazee wanajua kinachoendelea, yani walikuwa wanataka Gavin aweze kulala na huyu Zoe kwa sababu baada ya hapo wakaanza kucheka. Chidi kule nyuma anasema yani nyie haya maongezi yanahusu nini? Mbona mimi siwaelewi? Basi wanamwambia wewe kaa kimya kuhusu, ukiona watu wazima wanacheka unakausha tu. Tunarudi kwa Zoe ambaye anaonekana kuchukizwa sana, akawa ametoka zake chumbani, akawa ameelekea jikoni, akampigia Amaka simu akamwambia, hivi unajua jana nimefanya mapenzi na huyu kijana? Amaka akamwambia kwani kuna tatizo gani? Ndio wanawake wanaofanya wakiwa wamepata furaha. Basi Zoe akamwambia mimi nataka niondoke hapa. Amaka akamwambia hakuna jinsi, kwa sababu sisi tulijua hampo hapo ndani, tumefunga nyumba, msubiri mpaka tutaporudi. Basi Gavin pia akatokea hapo jikoni akamwambia, hivi umesema unaitwa Zoe eh?
Demu akamwambia yes, mimi naitwa Zoe. Jamaa akasema I think utakuwa ufikirii jambo tulilofanya usiku. Zoe akamwambia wewe, nani amekwambia mimi nafikiria hayo mambo? Tena uniache kabisa. Basi mshikaji akamwambia poa, ngoja nikupikie chai hapo. Zoe akamwambia wewe unipikie chai, unaweza kupika chai? Jamaa akamwambia ndio, kwa sababu mimi ni mpishi. Zoe akamwambia mpishi? Ah, nilijua tu nimeingia kwenye sehemu ambayo sio sahihi kwa sababu nina historia mbaya na wapishi. Akawa ameongea hili neno kwa uchini sana. Gavin akamwambia umeongea nini? Zoe akamwambia ndio, nina historia mbaya na wapishi kwa sababu boyfriend wangu wa kwanza alikuwa ni mpishi. Alafu tulikutana mtandaoni tu, tulikuwa tuna apply chuo Dubai. Lakini baada ya hapo yeye alipata bahati nzuri ya kwenda Dubai, mimi sikupata hiyo nafasi. Sasa alipofika Dubai nilijikuta tu huyo mshikaji anapoteza ukaribu na mimi, na baadaye nilikuja kumuona amemposti mpenzi wake mpya kutokea huko huko alipoenda. Kwa hiyo niliona kama ni historia mbaya, lakini pia nilivyoingia chuo nikakutana na Amaka, alikuwa rafiki yangu sana. Nikapata boyfriend wa pili ambaye yeye alikuwa pia ni mpishi, na huyu jamaa bwana alikuwa akinipa mapenzi sana, alikuwa akinipikia, ananunulia maua. Yani nilikuwa najihisi kwamba ni mwanamke wa kipekee sana, kwa sababu hata kitandani mshikaji alikuwa vizuri sana. Lakini baadaye nikakuta ameniposti Instagram baada ya siku nyingi sana, akawa ameandika satisfied customer, yani ni mteja ambaye amehudumiwa akaridhika. So nikajiuliza ile caption ina maana gani, lakini baadaye nikakuta pia ameposti wadada wengi sana, akawa ameandika the same caption, yani inamaanisha kwamba mshikaji alikuwa anatutumia sisi wanawake na kisha maliza anatuposti na kusema kwamba ni mteja ambaye tayari ameridhika. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama mteja kwake. So Gavin akasikitika sana, akasema du, pole sana, hichi ni kitu ambacho kweli kinakufanya ujisikie vibaya. Basi Zoe akawa anasema ndio hivyo. Gavin akamwambia basi poa, nenda sebleni, mimi nakupikia chakula afu nakuletea. Zoe alipotoka hapo akampigia tena Amaka akamwambia wewe, yani huyu jamaa kumbe ni mpishi pia, unajua nilivyokuwa na historia mbaya na wapishi. Amaka akamwambia wewe, mimi sikusema mtakuja kujuana hapo, imetokea tu bahati mbaya na umefahamu historia yake, kwa hiyo tulia hivyo hivyo mtoto wa kike mpaka tutaporudi nyumbani. Gavin akaja kumuita Zoe akamwambia chakula kimeiva, twende zetu tukale. Basi Zoe akawa anaongozana hapo na Gavin kwenda kupata msosi. Wamefika mezani, tunawaona hawa watu wawili wanapata msosi, lakini pia ni kama story zimenoga, yani wameanza kufahamiana na wameanza kupiga story, japokuwa sometimes wanapiga story kama wanakomoana, lakini ndio hivyo, maongezi yanaendelea, siku inazidi kusonga mbele. Mida inazidi kwenda. Hapa Zoe anakuja kumuuliza jamaa kwamba una chaji ya simu? Jamaa anamwambia chaji ya simu? Mimi sina chaji ya simu. Basi Zoe anamwambia kwamba simu yangu imezima na sina cha kufanya. Jamaa anamwambia kaa hapo angalia TV. Kumbuka kwamba hii ni nyumba iliyofungwa, kwa hiyo hakuna njia ya kuweza kutoka nje na kusema labda unaweza kununua chaji ama kuondoka zako kabisa. So inabidi Zoe achili zake tu hapo aendelee kuangalia TV. Ghafla anashuka mdogo wake ambaye ni mdogo wa Gavin, anaitwa Jemima. Alikuwa amelala zake huko juu na walikuwa hawafahamu kama humu ndani kuna mtu mwingine. Basi Zoe anamshangaa sana huyu Jemima, anamwambia wewe kumbe ulikuwa huko juu. Gavin pia anamshangaa huyu demu, anamwambia wewe muda wote sisi tunafanya mambo yetu hapo ndani, kumbe ulikuwa zako juu. Jemima huyu ni binti mvivu sana na unaambiwa muda wote alikuwa amelala, na hapa anawauliza kwani sasa hivi ni saa ngapi, asubuhi, mchana ama usiku? Yani afahamu mpaka majira ya muda huo hapo. Gavin akamwambia ndo kwanza mchana, nenda zako kaoge ushuke chini uje kula. Jemima anapanda juu kwenda kufanya hivyo. Basi Zoe baada ya kumuona Jemima akaona kabisa kuna njia ya kutoka nje, kwa sababu huyu Jemima ni mwanafunzi. Sometimes wazazi wake wanaweza kuondoka na yeye akawa amechelewa kurudi shuleni, kwa hiyo lazima na funguo ya pembeni. Akawa ameenda kujiandaa kwa ajili ya kuondoka. Gavin akamfuata Zoe chumbani akamwambia unaondoka bila hata kuoga? Zoe akasema okay, ngoja mimi nikaoge. Basi Gavin tunamuona hapa anaongoza yeye kwanza bafuni, kwa hiyo Zoe ikabidi amsubiri jamaa aweze kutoka bafuni, yeye akaenda zake akakaa sebleni. Baada ya muda tunamuona Gavin amekuja sebleni, so Zoe ana muda wa kwenda kuoga na kuondoka, lakini bahati mbaya ni kwamba Jemima mwenyewe anajiuliza kwamba wazazi wake wamefungaje mlango, kwa sababu yeye mwenyewe begi lake ameliacha nje, kwa hiyo hata funguo pia hana. Zoe anabaki kushangaa na kusema he, kwa hiyo wewe hata funguo hauna? Jemima anamwambia ndio, niliacha begi langu hapo nje. Basi Zoe anaenda zake kuoga na Jemima anampatia baadhi ya nguo ambazo zimeweza kumtosha, kwa sababu ukimwangalia Jemima ana mwili mdogo sana na Zoe kidogo ana kamwili, kwa hiyo ikabidi avae hizo nguo ambazo zimemtosha. Basi hapa Gavin anamuuliza Zoe kwamba he, hizo nguo umezitoa wapi? Anamwambia nimezipata kwa Jemima na hizi ni nguo ambazo zimenitosha kwa sababu unafahamu Jemima ana mwili mdogo. Umeona eh? Ghafla pia Gavin akaanza kulalamika kwamba simu yake imezima. Zoe akamjibu vile vile kama alivyoambiwa yeye mwanzo kwamba katazame TV. Gavin akamwambia acha hizo wewe bana, kama vipi njoo kae hapa tuongee. Zoe akamjibu kuliko kukaa na wewe ni bora nikaongee na Jemima kule juu. Gavin akamwambia unamjua vizuri Jemima, hatakai kabisa kukaa na watu, kwa hiyo ni bora tu upande hapa tupige story, la si hivyo utajikuta unakaa mwenyewe. Basi kweli Zoe akapanda kitandani wakaanza kupiga story. Huku tunamwona Jemima, yeye alikuwa anaangalia zake movie. Wakati huo Zoe na Gavin wamenogewa na story na tunavyowaona hapo wamelala, wamekumbatiana bila kufahamu. Gavin anakuja kushtuka mwanzo, anamuona Zoe anamtazama machoni. Anamwambia, wewe kumbe unanitazama machoni muda wote. Basi Zoe anamwambia pia, mimi pia nimetoka kuamka sasa hivi, kwa hiyo nimejikuta tu tunaangaliana machoni. Zoe akamwambia Gavin, nina njaa. Gavin akasema, kaandae chakula ule. Zoe akamwambia, wewe unaniambia nikaandae chakula wakati Amaka amesema utanihudumia kwa kila kitu? Basi Gavin anamwambia, alisema asubuhi na asubuhi nimekuandalia chai kweli. Zoe akamwambia ndiyo, hiyo ni kabla ya kufahamu kwamba tutakaa siku 3 humu ndani, yani wao watachelewa kurudi, kwa hiyo wewe ni wajibu wako kunihudumia hizo siku zote ambazo tupo humu ndani. Tunarudi kwa Jemima, alikuwa anatazama zake TV na hapa Gavin pamoja na Zoe wanajiunga naye. Jemima naye kama alikuwa pamoja na Zoe kwa sababu akamwambia, kaka nina njaa. Kumbuka anaambiwa hivi kwa sababu Gavin ni mpishi, kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana kukaa jikoni. Gavin akamwambia, jamani, hivi nyie si ndo watoto wa kike mnatakiwa mnihudumie mimi hapa ndani, lakini cha ajabu ni kwamba nyie ndo mnaniambia mna njaa, kwa hiyo mimi niingie jikoni. Jemima akamwambia ndio, mimi napenda wewe ukiwa unapika, umeona eh? Gavin akamwambia basi leo tutakula chakula cha Zoe. Zoe akasema yo, nadhani nilikwambia kwamba mimi sijui kabisa kupika. Basi Gavin akamwambia Jemima, nenda kapike. Jemima akamwambia no, mimi sina nguvu za kupika kabisa. Umeona eh? Gavin akasema yani nyie mnafanya hivi kwa sababu mnafahamu kabisa mimi napenda kupika, lakini niwaambie tu ukweli kwamba kwa haya mnayoyafanya hata kupika yenyewe sitamani kabisa, imekuwa ni too much kwangu. Umeona eh? Wanabishana hapo, lakini baadaye wanakubaliana kwamba wote waingie jikoni. Tunaenda jikoni. Gavin kama unavyomuona hapo anajaribu kuandaa chakula na anamuuliza Zoe kwamba unajisikia kula nini hapa? Zoe anamwambia nipikie kitu chochote ambacho ni fresh. Basi Gavin alikuwa na enjoy tu, akamwambia mnataka kitu fresh eh? Nimewaachia vitu ambavyo vipo kwenye friji hapo, pasheni na mle. Zoe akamwambia no, si umesema unapika vitu fresh? Jamaa akamwambia siwezi kujaribu, sio rahisi hivyo kama unavyodhani kumpikia mwanamke. Basi tunamwona Zoe anarudi kwa Jemima, anamwambia twenzetu tukapike kwa sababu kaka yako amekataa kupika. Jemima anamwambia nilijua tu amegoma kwa sababu yako, si ndio? Zoe akamwambia ndio, umefahamu vipi? Jemima akasema yes, kwa miaka 12 imekuwa ni ngumu sana jamaa kuweza kukaa na mwanamke wakaelewana. Kwa hiyo nilijua tu hawezi kufanya hicho kitu. Hapa nilikuwa namwangalia tu. Zoe akabaki kushangaa ni kitu gani ambacho jamaa alifanyiwa miaka 12 iliyopita. Basi walipokuwa mezani wanakula chakula, Gavin akawa anamuuliza vitu fulani hivi mdogo wake ambaye ni Jemima. Basi Jemima akawa anamjibu Gavin kwamba hivi sasa hivi una miaka mingapi? Una muda gani umebakisha shuleni na vitu kama hivyo hapo. Jemima akakasirika na akamwambia hivi utakuwa unasahau hivi vitu mpaka lini? Ni kwa sababu ya kile kilichotokea, yani ni zaidi ya miaka 6 alafu bado tu unajifanya kama mtoto mdogo. Hivi vitu unatakiwa uvisahau kwa sababu wewe ni mtu mzima sasa hivi, inabidi maisha mengine yaendelee. Na kitu ambacho nimeshangaa ni kwamba sasa hivi nakuona unaongea na mwanamke, kitu ambacho sijawahi kuona ukifanya nyuma. Na kama unahisi moyo wako umepata nafasi ya kumpenda mtu, mpe nafasi hiyo, kwa sababu umekuwa ukikaa kama mjinga muda wote. Umeona eh? So hapa ni kama Jemima anamchana kaka yake kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Amekuwa mpweke kwa sababu ya mwanamke ambaye alimfanyia vitu vya ajabu miaka iliyopita nyuma. Sasa hapa kaka yake anabaki kushangaa tu. Jemima anaamka na anaondoka. Zoe anamwambia mdogo wako ana akili sana. Gavin anaanza kufunguka na kusema kwamba unajua yuko sawa sometimes nikimsikiliza anavyoongea, kwa sababu kitu ambacho nilipitia kichwani ni kitu ambacho kimenifanya niwe na mawazo, lakini pia niwe na hasira muda wote kwa wanawake. Akaanza kufunguka na kusema kwamba nilikuwa na msichana mmoja hivi nilimpenda sana chuoni. Sasa kitu ambacho huyu mwanamke alikuwa anapenda kutokea kwangu ilikuwa ni kupika. Nilikuwa nampikia, yani nilikuwa natumia mpaka pesa yangu ya mwisho kuweza kumpikia. Nilikuwa sibakiwi na kitu mfukoni kwa sababu yake. Lakini siku moja hivi nilikuwepo chuoni na huyu mwanamke alikuwa na jamaa yake mmoja ambaye alikuwa anadai kwamba ni rafiki yake tu. Hii siku nilimuona naye na nikawafuata kwa ajili ya kuwasalimia tu, lakini cha kushangaza ni jamaa yake huyo akaanza kumuuliza, babe, huyu ni nani? Nikabaki na shangaa. Basi yule mwanamke akamwambia huyo jamaa yake na kusema kwamba babe, huyu ni yule mwanaume ambaye anatupikiaga chakula kizuri sana na unakipenda. So kupitia hapo huyu jamaa akawa ameingiwa na hasira sana baada ya kuona kwamba kumbe zile pesa zake za mwisho alikuwa anatumia anampikia huyu mwanamke, huyu mwanamke alikuwa anakula kile chakula na bwana wake, na alikuwa hamwambii kwamba yuko na huyu mwanaume kimahusiano, alikuwa anamwambia tu ni rafiki yake. Kwa hiyo kutokea hapo mshikaji akawa na hasira sana na wanawake, alikuwa anaona kama wanamtumia tu. Basi baada ya hapo hao watatu wakaanza kucheza mchezo hapa. Huu unaitwa Truth or Dare, nadhani watu wengi wanaufahamu. Sasa Jemima akawa anawachezesha hao watu wawili na akaanza kusema kwamba kakake amkamate Zoe na awe na act kama vile wanafanya mapenzi. So hapa jamaa kama unavyomuona alikuwa Hana jinsi kwa sababu ni truth or dare, so akamkamata Zoe wakawa na act kama wana sex hapo. Lakini pia baadaye Jemima akawaambia watu wawili wote kwamba inabidi waamke wacheze pamoja nyimbo fulani ya kimapenzi. So wakawa wameamka na wanacheza kama unavyowaona hapo. Ghafla mlango unagongwa, umeona eh? Jemima akaamka kwenda kusikiliza, akamwambia huyu anayegonga kwamba ufungulie kwa nje, kwa sababu kuna ufunguo hapo kwenye begi langu pembeni, chukua ufungue, tumefungiwa kwa nje. Mshikaji akawa amechukua kweli, amefungua, akawa ameingia ndani. Huyu anaitwa Nathan, huyu ni ex wa Jemima, na hapa alikuwa amekuja kumwomba msamaha Jemima. Ilikuwa ni kwenye sehemu fulani hivi, sio official, lakini ni bahati nzuri amefika kwa sababu walikuwa kwenye situation mbaya, wamefungiwa. Basi mshikaji akaanza kujitambulisha hapo. Jemima akasema huyu ni Nathan, ni mpenzi wangu ambaye nilikuambia ameniumiza. Basi Gavin akamwambia kwa hiyo wewe ndio umeumiza moyo wa dadangu. Basi jamaa akaanza kujieleza, akamwambia no, naomba nijieleze ili niweze kueleweka kwa sababu Jemima hakunipa kabisa nafasi ya kuweza kujielezea. Basi Nathan akaanza kujieleza na kusema kwamba Jemima kuna siku alikuta picha za mimi na mwanamke mwingine, akadhani kwamba mimi natoka na huyo mwanamke, so akareact bila kujua ama kutaka kufahamu ni kitu gani kinaendelea. Yule mwanamke alikuwa ni mteja wangu na aliomba tuweze kukutana ili tuweze kuongea mambo ya biashara. Kwa hiyo tukapanga kuweza kuonana sehemu fulani hivi, lakini cha ajabu ni kwamba tulipofika kwenye hilo eneo, huyu mwanamke alikuwa amepanga watu wapige picha, so akapiga picha sana na baadaye wakaziweka kwenye mitandao. Kwa hiyo Jemima akaja kukutana nazo mitandaoni, akadhani kwamba mimi namchiti ama natoka na mwanamke mwingine, lakini ilikuwa sio hivyo. Kwa hiyo hizi stori zote ambazo zilikuwa zikiendelea zilikuwa ni za uongo. Basi Jemima akawa amemsikiliza mshikaji na ni kama akamuelewa hivi, so akawa wamekumbatiana hapo na mambo yakawa yameisha. Basi Gavin akasema hii kesi imeshakuwa solved. Zoe kwa sauti akasema ni bora na mimi niondoke zangu kwa sababu mlango umefunguliwa. Nikushukuru Nathan kwa sababu amefika kwa wakati sahihi kabisa, tulikuwa tumestack hapa ndani. Zoe ameenda zake chumbani akawa anakusanya vitu vyake. Gavin akamfuata akamwambia unakwenda wapi sasa wewe? Zoe akamwambia naondoka zangu, naenda nyumbani kwangu. Gavin akasema hapana, usiondoke bwana, umeona eh? Kwa sababu nimekuwa nikijisikia vizuri sana ukiwa karibu yangu hapa. Zoe akamwambia na malalamiko yote yale ambayo ulikuwa unanionyesha hutaki kunihudumia? Gavin akamwambia hapana, nilikuwa nakutania tu. Zoe akamuuliza kwa hiyo in short umenipenda? Gavin akasema ndio, kama wewe utakuwa umelizika na hilo, mimi moyo wangu umekupenda. Zoe akamfuata akamshika kifuani akamwambia kweli haya maneno unayoongea kutokea moyoni kwako ama vipi? Basi Gavin akamkumbatia huyu mwanamke na akawa anakulana denda kama unavyoona hapo. Huku Jemima na Nathan walikuwa wanacheza zao mchezo hapo sebleni, na Zoe pamoja na Gavin wakawa wamejiunga, wanapiga story, wanafurahi na vitu kama hivyo. Ghafla mlango ukawa unagongwa kwa fujo sana. Jemima akawa ameenda ameufungua. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni yule Chidi ambaye ni kaka yake na Jemima na ni mdogo pia wa Gavin. Sasa hapa Chidi anasema nishukuruni, nimewaletea funguo, umetuletea ufunguo na wewe umekuja ukiwa unagonga. Wote wakawa wanamshangaa. So hii ikawa ni mwisho wa picha hii hapa ambayo inaitwa One More Night. So kama utakuwa umeikubali basi ndio time yako kuweza kuitafuta. Chukua popcorn, chill, uanze kuitazama. Mimi ni Solid CK, nitoe shout out kwa producer wangu Rango Beats kwa soundtrack kale ambayo unasikiliza hapo chini. Thank you for your time, thank you for watching, till next time, bye bye.